Kwa niaba ya familia mbili hizi, Kwengu na Nalinga, basi utoe neno la shukrani Sheikh. Kwa hiyo karibu Sheikh, umwambie kumwambia mwenzetu pale ofisini sasa hivi akili kidogo itatulia. Karibu mwenyekiti.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Hamdan lillah alladhi bi ni'matihi tatimmu as-salihat. Thumma as-salatu ba'du was-salamu ala sayyidina Muhammadin sahibil barakat wa ala alihi wa sahbihi ulil fadli wal khairat. Amma ba'd. Kwa hakika wasia wa babu Sheikh Talib Ahmad Abdallah aliyeutoa kwa wajukuu zake ulitosha sana. Napata wakati mgumu niseme nini, lakini nilizungumze jambo hili labda la ndoa kwa ujumla wake. Jambo la ndoa ni jambo tukufu sana ambalo ndilo linathibitisha utu na heshima ya mwanadamu. Walaqad karramna bani Adam, Mwenyezi Mungu anasema tumemtukuza mwanadamu. Ule utukufu ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala aliyompa mwanadamu ndiyo unaompelekea kufanya jambo hili, kufunga ndoa kabla ya tendo la ndoa. Asiyekuwa mwanadamu, viumbe wengine hufanya tendo la ndoa, lakini nje ya utaratibu huu. Heshima na utu wa mwanadamu ni kufunga ndoa kabla ya tendo la ndoa. Na walilahi alhamdu, kijana wetu Talib leo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amelitimiza hili ambayo ni sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini wakati mwingine huwa ni fardhi, wakati mwingine huwa ni haram, wakati mwingine huwa ni mubah, kama walivyoeleza wanawazuoni ambao walizungumza ndoa katika mafungu kadhaa. Sasa jambo hili walilahi alhamdu, yeye ni kijana, na Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema, akaongea na vijana, ya ma'shara shabab man istata'a minkum alba'ata falyatazawwaj fa innahu aghaddu lilbasar wa ahsan lilfarj wa man lam yastati' fa alayhi bisawmi fa innahu lahu wija. Hadithu muttafaqun alayhi. Mtume kaongea na vijana, vijana nyinyi vijana, kongamano la vijana, mwenye kuweza miongoni mwenu kumiliki mahitaji ya mke. Ilbaa shar'an ni yale mambo matatu ya msingi, kwa maana ya malazi, mavazi na makazi, ambayo Shekhe ameyataja hapa. Ukimiliki hayo, ama albaa lughatan ina maana ya jimaa. Tukiizungumzia au tukiichukua lughatan kwa maana man istata'a minkum aljimaa falyatazawwaj, hii haitutoshi kwa sababu ni ya kilugha, tunataka ya kisheria. Umiliki mavazi, tujue kwamba utamvisha nini mke, mtoto wa watu. Umiliki chakula, utamlisha nini, lakini pia na makazi, utampeleka wapi mtoto wa watu? Ni lazima uhakikishe kwamba unapo pa kumpeleka. Kama haya huna, maana yake kwako kuoa ni haramu bado. Huwezi kuchukua binti ya watu, hujui utamlaza wapi, hujui utamlisha nini, unaweza kutuulia mtu. Ni jambo ambalo halikubaliki. Kwa hiyo kufanya hivyo ni aghadhu lilbasar, ni kufunika jicho, lakini pia wa ahsan lilfarji, na kuhifadhika kwa tupu. Kwa maana mtu ambaye mwenye mke anakuwa tayari anapata hifadhi, ana mahala pa kutunza heshima yake. Kwa vijana wamehimizwa jambo hili.
Na walilahi alhamdu, katika Uislamu kama dini iliyokamilika, akmalul adyan, maana hunaka al-adyan, ziko dini nyingine, lakini tunasema akmalul adyan huwa dinul Islam min kulli nahiya. Dini iliyokamilika ni dini ya Kiislamu katika kila upande. Kiangalia min nahiyati siyasia, Uislamu una siasa yake. Min nahiyati al-iqtisadia, Uislamu utakuelekeza namna ya kujenga uchumi wako. Min nahiyati al-ijtimaiya, katika upande wa kijamii, Uislamu una miongozo yake kama haya mambo haya ambayo ni ya kujenga familia. Katika Uislamu si kila mtu anapewa mke, ndio, na si kila mtu anaolewa. Si kila mtu anapewa mke na si kila mwanamke anaolewa. Ili mtu aolewe, mwanamke aolewe katika Uislamu, awe na zile sifa nne ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallam alizizungumza. Moja kati ya hizo, tunkahu almar'a li arba'a, mwanamke huolewa kwa mambo manne. Yani moja kati ya haya manne, oa mwanamke limaliha, lidiniha, lihasabiha wa na nini, walijamaliha, uzuri wake. Mambo manne. Lidiniha, akiwa na dini, oa kwa sababu ya dini yake. Au limaliha, akiwa na mzigo, mali. Usimwache mwanamke mwenye mzigo aachwe, acha ubwege. Mwanamke akiwa na mzigo oa. Walihasabiha, na akiwa na nasaba nzuri, kwamba wazee wake kama nasaba hii ya Sheikh Nalinga, hii ni familia ya kuoa, ni sheikh, mabinti zake amewalea katika tarbia Islamia, hii ni nasaba nzuri, kimbilia kwa Sheikh Nalinga. Na anasema wengine wapo. Uolewe mwanamke kwa sababu ya nasaba yake, lakini waligamaliha, na pia kwa uzuri wake, akiwa mwanamke mzuri oa. Lakini yote kwa yote, Mtume akasema fadhfar bidhati dini taribat yadak, mwenye dini ndio bora. Yani sifa ambayo ni nzuri zaidi, awe na dini, hata akiwa hana uzuri wa kutosha, kama ana dini huyo ni bora zaidi, kwa sababu anakuwa si au li jamaliha, yani yeye anakuwa sasa ni kwa ajili ya uzuri wake, uwema wake. Imraatun saliha, anakuwa ni mwanamke mwema, umemoa kwa sababu ya wema wake, walaysa ligamaliha, ni bora zaidi. Na Mtume alisema ad-dunya mataa wa khairu mataiha imra'atun saliha, akusema imra'atun jamila. Bora ya mwanamke ambaye atakupa raha katika ulimwengu, imra'atun saliha, ni mwanamke mwema, si mwanamke mzuri. Wema ndiyo kitu kikubwa kabla ya uzuri. Wako watu wanateseka leo kwa sababu ya kuoa wanawake wazuri, hawakuangalia maskini wema wao, wanateseka. La hum fi dunya wala hum fil akhirah. Jahannam wanaiona, hawako akhira wala hawako dunia. Mwanamke mzuri kumkosa hawezi, na dini hana, anapata shida kweli. Kwa hiyo mwanamke kati ya hayo huolewa, lakini mwanamme naye ili apewe mke ni lazima awe na sifa kuu mbili: ad-dinu wa khuluqun, dini na tabia nzuri. Kuna dini na kuna tabia. Unaweza ukawa na dini usiwe na tabia, usiwe na maadili. Ndio maana Mtume akasema idha atakum man tardhauna dinahu wa khuluquhu, dinahu wa khuluquhu, akikujieni mtu ambaye mnaridhia dini yake na tabia zake, maadili yake, fazawiju, mpeni mke. Haikutosha tu awe na dini, ni lazima awe na maadili. Dini ni nini? Unaweza kuwa na dini usiwe na tabia nzuri. Dini ni hii, unasali, Unafunga, unakwenda hija, unatoa zaka, hii ni dini. Lakini unaweza kukosa maadili. Na vitu hivi vinatakiwa vifuatane. Kama alivyosema Ibn al-Qayyim, ad-dinu khuluqun, dini ni maadili. Hiyo dini hiyo ulionayo ya kuswali, ya kufunga, ya kutoa zaka, ya kwenda hija, lakini kama huna maadili, huna dini. Unasali, huna tabia nzuri, una heshima kwa watu, unavunja heshima za watu, unatukana watu, ulimi wako mchafu, msengenyaji, una matendo yasiyofaa kwa ujumla wake, lakini unasali, unafunga Ramadhani wewe, unakwenda hija, unatoa zaka, lakini kumbe maadili huna, dini yako haitakusaidia. Na ukitaka kuliona hilo, ishi katika ile hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam alipowauliza sahaba zake, atadruna manil muflis, hivi mnamjua ni nani aliyefilisika? Wakasema, innal muflisa fina man la dirhama lahu wala mataa. Kwa mtazamo wao aliyefilisika ni yule ambaye hana fedha, hana samani, furniture za namna yote, ni mtu muflis. Lakini Mtume akawatoa katika mtazamo huo akawaambia, innal muflisa min ummati man yati yawma alqiyamati bi salatin wa zakatin wa salatin wa siyamin wa hajjin, ni yule ambaye siku ya kiyama atakuja hali ya kuwa amesali, amefunga, ametoa zaka, amekwenda hija, lakini wayati waqad shatama hadha wa qadhafa hadha wa daraba hadha wa safaka dama hadha wa akala mala hadha wa kaita wa kaita wa kaita. Ni yule ambaye atakayekuja siku ya kiyama alimtukana huyu, alivunja heshima ya huyu, akamsingizia machafu ya zina huyu, akamwaga damu ya huyu, akala mali ya haramu ya huyu, wakaita wakaita wakaita, jumlisha na matendo machafu yote yasiyofaa, minadhunubi wal maasi yanaingia, yani mtu kafanya hili na hili na hili na hili, akagusa haki za watu. Mtume anasema siku ya kiyama wataletwa wale watu ili walipwe sasa kutokana na matendo yake aliyoyafanya. Fayuta hadha min hasanatihi wa hadha min hasanatihi, yatachukuliwa mema yake, wanalipwa wale aliyowakosea, aliyemtukana, aliyevunja heshima yake, aliyempiga, aliyekula mali yake ya haram na kadhalika. Fa in faniyat hasanatuhu, ikiwa mema yake sasa yamekwisha, hana cha kuwalipa, hana cha kuwalipa, mema yake yameisha na aliyowakosea ni wengi. Mtazameni huyu muflis. Mtume anasema ukhidha min khatayahum faturihat alayhi thumma turiha fi an-nar, yatachukuliwa makosa ya wale, maana na wale pia watakuwa na makosa yao, atatupiwa yeye kisha atatupwa motoni. Huyu mtu tazameni, aliswali, alifunga Ramadhan, alikwenda hija, alitoa zaka, lakini kwa sababu alikosa maadili, alimtukana huyu, akampiga huyu, akadhulumu haki ya huyu, akavunja heshima ya yule, wakaita wakaita wakaita, akafanya dhambi kadha wa kadha, amefilisika. Kwa maana ya kwamba sala kama haikutengenezi katika maadili, wewe unasali lakini huna maadili, ni bure. Ad-dinu khuluqun. Maana leo kuna Waislamu tabia zetu tunadhani ndiyo Uislamu. Mtu yani anatosheka na Uislamu wake wa kuswali, lakini swala la mahusiano na watu hana time, kwamba yeye ni mtu wa kuingia msikitini na kutoka msikitini, hana rafiki msikitini, hatengenezi marafiki msikitini, ni mtu wa kuingia na kutoka, hana time na mtu, kwamba yeye anakuja anamfuata Allah bas, hahitaji mahusiano na watu wengine, na anaendelea kufanya huko machafu, na hali ya kuwa swala yenyewe inakataa. Inna salata tanha anil fahshai wal munkar.
Haiwezekani wewe unasali alafu unafanya machafu na maovu, swala haikubali. Swala haikubali. Na watu wengi wanashindwa kuswali kwa sababu wana mengi. Ukiona mtu tu anashindwa kuswali apate taufiki ya Mwenyezi Mungu, huyo ana mambo ambayo yanamfanya akose taufiki ya sala. Ibada inahitaji taufiki, lakini taufiki unaipataje? Bitarki almaasi wadhunub, kwa kuacha maasi na dhambi ndipo unapata taufiki ya ibada. Haiwezekani wewe Muislamu ukaridhia na kuswali. Mtu anaweza kuja siku ya Ijumaa, acha hizi swala nyingine, anakuja anatoka Ijumaa hajapeana mkono hata na Muislamu mwenzake hata mmoja. Anadhani kwamba huo ni Uislamu. Huo sio Uislamu. Almu'minu alifun wa ma'lufun, lazima uzoeleke, wazoee watu na watu wakuzoee. Haiwezekani wewe huna mahusiano na watu, watu hawapeani mikono, watu hawasalimiani, alafu mtu anadhani kwamba atakwenda peponi eti kwa kuswali tu. Hujaelewa wewe, ad-dinu khuluqun, dini ni maadili. Tunapoletwa hapa kuswali salatul jamaa, itujenge katika wahda, katika umoja. Tusalimiane kila wakati, tupeane mikono, mafundo tulionayo. Ndiyo maana ya sala ya kuja hapa kila wakati. Wewe unaridhika vipi? Unabaki na fundo lako na Muislamu mwenzako, hamsemi. Kuna wengine Mungu anawatahini, wanagombana huku na magomvi yao, alafu Mungu anawajalia wanakwenda kukutana haram. Mbele ya Kaaba unakutana na mtu usiyempenda kaja tu, alafu unafanyaje pale? Unafanyaje? Mbele ya Kaaba ndio hii, na yule usiyempenda kaja naye mko Maka, mnakutana. Mnakutana Arafat, mnakutana Mina. Jamani, Uislamu umetuwekea asbabu za kuleta wahda, kuondosha mafundo, kusameheana. Tumewekewa misingi mingi sana. Ni lazima tusameheane tu. Watu hukoseana. Kuna wakati unamkosea mtu hujui kama umemkosea, naye hajui kama kakukosea. Unamwekea fundo hivi, mnanuniana bila sababu. La, Uislamu umetuwekea sababu, dinu tasamuh, dinu rafa, dinu rahma, dinu mahabba, dinu insania. Umetuwekea mambo mengi ya kusameheana na kutufanya sisi tuwe ni ndugu. Sasa jambo hili la ndoa ambalo kijana wetu leo amefunga ndoa, tumuombe sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na nisiendelee kusema kwa sababu ananiangalia sana, anaona namwekea usiku. Anaona namwekea usiku na mimi sipendi nimkere. Kubwa tumuombee Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aibariki ndoa yake na apatishe ndani yake kizazi cha kheri. Hili ni jambo kubwa sana. Allahumma barik lahuma wa barik alayhima wajma' bainahuma bil khair wa hab lahuma dhurriyatan tayyibatan salihah. Mimi furaha yangu kwanza nimalize kwa kumshukuru sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutimia jambo hili. Mwenyezi Mungu amjaze kila la kheri. Lakini furaha yangu mimi nimsikie leo Sheikh Nalinga shukurani atoe yeye mwenyewe, kama vile alivyotaka khutba itolewe na Sheikh Talib. Mmetaka mimi nishukuru kwa niaba. Yeye ana haki ka imami almasjid, ka abi zauga, yeye asimame atoe shukurani, ndiye mwenye jambo lake, atushukuru sisi sote. Wallahu waliyu tawfiq. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.